Bana, usaili wa pili wa Maji ya Shingo series tuko na Tabumtigita. Tabu ametambulishwa leo kama mmoja kati ya judges. Mambo vipi?
Mambo dole.
Bana, nimefurahi sana kukuona.
Mimi mwenyewe pia nimefurahi kwanza. Yaani siku ya leo mimi ndo nafurahi kuliko nyinyi. Si mambo yako hivi. Yaani habari yoyote hamna mjini hapa, ni maji ya shingo. Kabisa kabisa.
Yeah, sasa mchakato ulikuwaje wa Tabu pia kuwa judge na vitu kaa hizo, Madam alikufuata ilikuwaje?
Unajua kuna watu tuna muonekano. Tuna muonekano. Nikizungumzia muonekano unajua, unajua. Yaani kuna mtu akikatisha tu pale na muonekano. Kwa hiyo huwezi jua mtu akikutunuku, unajua Tabu ana nyota zake mjini hapa. Na kama una nyota basi mtu sinyonege, jitambue, jithamini, uwe kama Tabu, uonekane ili uwe unapewa deals za wakaza wakaza namna moja ama nyingine. Yeah.
So wengine wanafeli kujibrand, kuonekana, muonekano.
Shida unajua nikwambia ni shida maringo sana. Ukimzungumzia Tabu ana maringo. Tabu anaishi popote. Tabu ana mheshimu mkubwa, mdogo na watu wakaza wakaza. Na ndivyo sifa ya Tabu. Na ndio maana anapendwa kila sehemu. Kuna mtu mwingine anaweza, what is Tabu? Tabu is not maringo.
Afu ajali wala nini?
Alafu sijara ni nafu niko moto vibaya mno.
Hatari sana. Wasaili umefanya kule usaili na bado pia wanaendelea kuja pale. Wengi waliojitokeza ni wasanii wa aina gani ama section gani? Kuchekesha labda ama serious ama vipi?
Kuchekesha bado sijaona, ila nimeona tu watu wako kwenye serious. Kwenye jambo la kuchekesha sio jambo dogo. Saa nyingine unaingia ndani ukaposti kitu ukakuta watu wacheki, ukalia siku tatu chooni. Sio kitu kidogo kuchekesha. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuchekesha wajipange. Waseme tu Tabu amekuja hapa kama chafya, ni napambana, kuna muda nalia chooni siku tatu. Unaposti kitu hakiendi, umuoni mtu anacheka wala ana like. Unajiuliza what? Ndio ndoto zangu zimeisha hapa. Kumbe kuna namna kwamba kuna muda kuna vitu unabugi, kuna muda vinaenda. Kwa hiyo lazima mtu ajue apambane na hilo. Kwamba leo kwamba ameharibu, kwamba watu hawajacheka basi ajijiona kama ndoto zake zimekufa. Hakuna, ni vitu ni kuvumilia, kujikaza.
Sawa, jisaidie na Mungu akusaidie. Hivi Tabu umewahi kwenda kwa mganga ili utusue labda somewhere?
Sana sana hilo nilikuwa sijawahi kuulizwa sana. Mimi naloga. Kwa kweli siwezi kusema mimi naloga, ila najiloga myself. Sitaki kumloga eti mtu asifanikiwe. Mimi najiloga myself. Nikiona pamepunguka narudi nyumbani. Narudi navuka maji Msumbiji pale nakutana na babu wote nyota sielewi. Babu anafanya mambo yake pale, nikirudi mjini naitwa kwenye fursa kama hizi Lokoma hapa nimekuwa judges, naitwa kwenye tamthilia Maji ya Shingo, lakini sio kwamba nimeloga waniite, yani najisafisha mwenyewe. Hivyo yani.
Kumtuliza Lex Guitar?
Yule bado kwa sababu pale alipo tayari Mungu kashanilogea. Sasa nikisema nikaongeza na mimi unajua nyumba lazima ichangamke. Unajua ukimloga mwanamume ndani upigwe kibao nini? Mimi napenda kupigwa. Ukipigwa unachangamka, yani nyumba inachangamka. Sio nyumba imepoza, mwanamume kila unakotaka kumgeuza unamgeuza. Mwanamume kuna muda ukimgeuza adinde, wanavyosema. Hiki Kiswahili jamani, sio kwamba kudinda nini. Yaani anadinda anakaza. Umeona? Hiyo ndo mwanamume. Lakini mwanamume kile unachofanya babi, anapoza nogi mwanamume. Kwa hiyo bado atapofikia kwamba kunidindia ile sana sana ndo nitaenda kumtuliza. Huo ndo ukweli. Na nampa salamu, nitamroga kweli.
Kuendelea. Sawa bana. Tabu bana, umelalamikiwa sana. Umekuwa mtu wa karibu sana wa Harmonize kwenye mambo mengi, lakini kaka bana alivyokuwa anaachwa na posti maua na nini, hujashiriki kabisa kumwombea msamaha.
Yule ameakadamba. Unajua mtu ukiakadamba lazima ukae pembeni kidogo. Ukijifanya kimbelembele na unaweza kupigwa hata pua ukatoka damu. Bloka kanyaga utoi, kila mtu anajua. Kwa hiyo msamaha wake unatakiwa wa kufikirika zaidi na wa kutafuta kwenye ma professional. Yaani wale kwamba je, ulipokosea hapa msamaha wake unakuwa wa hali gani? Sio msamaha wangu mimi kila rahisi nichekeshe. Nani bwana wewe msamee bro Mavi. Natakiwa ufikirike msamaha wake kwa sababu alipa kadamba mazito. Bro
Hivi mvaa viatu vya KAJALA, ungezifanya nini zile? Ungebakia kukaza kweli?
mimi ningechukua zile lenji, alafu baadaye ningesamia taratibu taratibu, lakini ningekuwa na mipaka maalum kwa sababu kitu kimeingia ndani ya familia na mtoto bado yupo naye, anakuja likizo anaondoka. Namwangaliaje yule time kiposongo mtoto na yaani maana mtoto akitoka nje na umemfuata nyuma, babake yuko nje au akiwa Harmonize amekaa nje lazima kaja amwambie ingie ndani mtoto anataka kupita. Sasa ile maisha kidogo yanachanganya. Hapo ndo hapo lenje nikichukua. Ila ningechukua nikakaa nazo, afu nikamwambia nafikiria namna gani ya kumsamehe.
Umekuwa mmoja kati ya watu ambao unatamani waone wanarudiana, japo kuna za ndani wanasema waisharudiana.
Vibaya mno kwa sababu mimi kwanza kabla sijamjua KAJALA. Yani kabla sijamjua vizuri, siku ya kwanza ananiona mimi huwezi kujua, alinipa nauli ya kwenda Mtwara 40,000. KAJALA. Yaani kwa kunipenda kaniambia nakupenda, kanitia 40,000 afu kujua mimi sina nauli ya kupandia machinga, nikasema da.
Udemu vipi we? Kwa hiyo alipokuja Blo akajitika goma lile. Nikasema yes, this is wifi. Akaja akadamba Blo.
Chombo ile.
Nililia siku tatu chumbani. Leo nataka niwaambie jamani. Kuachana kwa KAJALA na HARMONIZE nililia siku tatu mimi, nililia. Nililia Mungu. Nililia, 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 iliniuma. Iliniuma mpaka leo inaniuma. Nililia.
Cheka wamerudiana.
Kwani kweli? Sare, haki ya Mungu. We, taarifa hizo umezipata wapi?
Za ndani.
Mimi mwenyewe sijui mwenye familia ndani.
Ndani hizo.
We.
Pika pakua sasa hivi.
Basi nitanitafuta niende nikachungulie.
Jimu anaenda pamoja.
Haki ya Mungu.
Tunampeleka Mtwara this time around.
Very talent.
Kalalike sasa.
Very talent. Kwani nitakusema nini? Very, very, very ni jamani. Jamani hapa mimi nimebaki English tu ndo nimalize. Sana yangu mimi nimebaki English ndo nimalize kila kitu.
Tabu unawasiliana na KAJALA?
Sana sana nawasiliana naye sana, wifi yangu, tuna chat, tunaongea na nini na nini, ila sije kumgusia kwamba ya msamaha, kwa sababu si nimesema hapa kwamba Blo ameharibu sana. Kwa hiyo hata jinsi ya kumwanza eti wifi nini inakuwa nyepesi. Sasa inakuwa nyepesi.
Unajua katikati tulipata mzungu, uliwahi kuonana naye? Brianna.
Ni ndio aliniambia napenda Tabumtigita. Nataka kufanya kazi na Tabu, namkubali. Sema meneja yangu na mimi ameshamtafuta. Kwa hiyo soon kuna mambo tunayapika mtayaona na yule mzungu ya.
Kwa wifi bana wakala, yani mawifi wako huku na huku yani. Alivyokuwa Brianna ukaenda kwa Brianna.
Ngoja kwanza nyinyi mimi mbona mnanichanganya? Mzungu
Brianna wa Harmonize uliwahi kuonana naye?
kwanza hapo kwanza hii kipengele hiki mkate kwanza msio kurusha. Tunaanza sasa. Ya mimi nikajua mzungu yule alikuwa amenitaja wa kufanya naye kazi.
Brianna wa Harmonize.
Yule mzungu alipooza yule. Mimi hakuninogea aslan. Huo ndio ukweli. Mawifi mimi katika wifi ambaye sina fitna.
Wifa wepambe bwana.
Sina nongwa. Mimi wifi kwanza natakiwa changamke aongee ukweli na wifi zake.
Pambe.
Mimi nimesema wifi yangu mimi na wengine walikuwa hapo nyuma nawapenda. Ila sasa hivi hawakutake over. Walikuwa out back. Sasa hivi ana trend ni KAJALA. Brianna alipooza jamani. Ai say kweli ile rangi hapana. Mimi haikuninogea aslan.
Au mnakimbia lugha mawifi bana, Kiingereza cha mashaka.
Wewe ha. Alikuja nani yule Sala na tulimpeleka tukamlisha matembele kwa tutanichi tooli. Yule wewe sema yule alipooza Sala alitikisa. Sala alitikisa dunia na nchi na ulimwengu. Akaja akazimwa data na KAJALA. Lakini Brianna ana maajabu. Mbona maajabu? Yaani hata akirudi saa hizi mimi nitaingia kwenye shimo siku tatu nitauliza umeachana ndo naibuka.
Sawa bana, Tabu tuage kwa Kiingereza hapo bana, mwambie watu ambao wamekuja pale, wamekuja kuna usaili pia, kuna wengine ambao hawajui Kiswahili, kwa wage kwa Kiingereza pale. Pongeze Johari kwa Kiingereza pale.
Okay, congratulations Malkia Johari. I can see I like is me to judge. Tulokoma Empire. Me is kucheza, kucheza. Me is play, me is play. Maji ya shingo. Na sasa maji ya shingo sasa hapa sasa nimeshindwa kuendelea. Maji ya shingo sasa ndo inaanza. Na Jumapili nazungumzia ndo na maji ya shingo sasa ndo inaanza kuonekana kwa sababu mwenye maji ya shingo yake ndo naanza kuingia Jumapili. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Yeah. Sawa bana, asante sana kwa muda wako.
Fresh, umerudiana.